Wala tajibu illa ala man wajadaha fadilatan zaidatan amma yahtajuhu min nafakati yaumi al-Eid wa lailatihi, na wala hafai kutoa zakatul fitri isipokuwa mtu gani? Yule ambaye atapata chakula cha ziada kutokamana na mahitaji yake ambayo atayahitajia ile siku ambayo kwamba ni ya Idi pamoja na usiku wake. Sijui kama tuelewana vizuri. Yaani mathalan katika kile chakula ambacho uko nacho nyumbani unatakiwa upige mahesabu yako. Hiki chakula kutokamana na familia yangu ilivyo, mimi na mke wangu na watoto wangu, chakula hiki siku ya Eid tunaweza kula na usiku wake tunaweza kula. Kile ambacho sasa kimebaki ndo atakiwa ukitolee nini? Zakatul fitri. Tumeelewana vyema ya jamaa? Fa in lam yajid illa aqalla min sa'in, ikiwa hatopata cha ziada isipokuwa ni chini ya swaa. Swaa tumesema ya kwamba ni pishi moja ambayo kwamba ni kilo 2.5 ya jamaa au kilo 3. Sasa ikiwa mathalan kile kilichobakia kiko chini ya pishi au kiko pishi moja ambacho kimezidi, ambayo unaweza kujitolea wewe au ukamchagua mwanao katika watoto wako, basi hicho kitoe. Umenielewa? Usiseme ya kwamba mi sina uwezo wa kutoa zakatu alfitri. Ikiwa ushapiga mahesabu yako siku ya Idi, usiku wa Idi, kinatosha hiki. Kilichozidi hata kama ni kilo 2.5, ni kilo 1, watakiwa hicho ukitoe. Kwa sababu gani? Huo ndio uwezo ambao uliokuwa nao. Liqaulihi jalla wa ala, kwa neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fattaqullaha mastata'tum, mcheni Mwenyezi Mungu kadiri muwezavyo. Kile ulichokitoa kilichobakia ndio uwezo wako, kwa hiyo kitoe zakatul fitri. Kaangalie Suratu Taghabun aya nambari 16. Waliqaulihi sallallahu alayhi wasallam, na kwa kauli yake Mtume rehma na amani zimshukie yeye, wa idha amartukum biamrin fa'atu minhu mastata'tum, na ninapoamrisheni mulifanye jambo nyinyi Waislamu, lifanyeni kadiri mnavyoweza kulifanya. Alo, tumeelewana vizuri? Kwa hiyo ina maana ikiwa umepata yaumul Idi na usiku wake, kilichosalia kitoe zakatul fitri, hata kama ni kichache kipeleke. Huo ndo uwezo wako, na Allah atakulipa kulingana na nia yako, kwa sababu ungekuwa nacho ungefanya nini? Ungetoa. Kwa sababu sina, ndio maana nimetoa hiki ambacho ni kichache. Kaangalia maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye Sahihi al-Bukhari kwa nambari 7288, Muslim kayapokea maneno haya kwa nambari 1337. Sheikh Albani ameyasahihisha fi Sahihi al-Jami, utapata kwa nambari 3430.